Sana. Tauhidi huenda ikakuingiza peponi ikawa ni katika firdausil a'la, na huenda tauhidi ikakuingiza motoni katika adarkil asfali minan nar. Ni somo hili, na katika vita dunia nzima kupigana tukuwana wanawana katika nini? Tauhidi. Hawawani watu kwa sababu ya nguzo za nani, zile nguzo za sala wala fardhi za sala. Huko kote hatuko, tuko hapa. Mungu nini, yuko wapi? Hapo tu. Na ndio maana kutia huyu unaambiwa hafawi khurafi, huyu ni mushrik. Kwa nini? Kwa sababu ya masala ya kitauhidi. Sasa ninapozungumza neno wa huwa dhatullah, si kusudii maumbile ya nani? Mungu. Nakanya mbele yenu, Mungu hana umbile. Tutabaki kumwita tu Mungu kwa sababu hatumjui. Hakuna anayemjua nani? Mungu. Allah hajulikani. Tunamjua kupitia nini? Min haythu alwajib waljaiz walmustahil. Tunamjua Mungu sisi kwa sababu kuna mambo tu wajibu kwake, jaiz kwake na mustahil kwake. Kuna mambo Mungu wajibu afanye. Unaweza ukashangaa ka alazimishwe, ndiyo wajibu. Kuna mambo kwake ni jaiz, akitaka anafanya, hataki hafanyi. Halafu kuna mambo kwake muhali, hawezi kuyafanya. Mambo yetu matatu haya ndio maana tukazungumza neno nini? Dhati. Kwa sababu tunapozungumza kwamba dhati ni nafsi, basi tufahamu maana ya nafsi. Wanachuoni walivyoitafsiri aya iliyokuja kuzungumza nafsi ya Mwenyezi Mungu, wakasema an-nafsu huwa al-wujud. Alipotuambia wahadhirukumullahu nafsahu, Mungu anakutahadharini mwenyewe kwa nafsi yake. Nini nafsi yake? Sio kwa umbile lake. Kumjua Mwenyezi Mungu nafsu imetafsiriwa kwamba al-wujud. Sisi kule kutakidi tu Mungu yupo, ndipo katika Qur'ani imetafsiriwa neno nafsi. Neno nafsi katika Qur'ani itafsiriwa maana nini? Uwepo. Mashehe munanifahamu, mupo? Nataka mweyaqini eh? Haya, naomba katika tauhidi hata katika tasi moja tusinyanyue mguu bila kuwekana sawa. Tunamzungumza Mungu, kaletea Qur'ani, katuumba sisi kila wakati, ya Rabbi ya Rabbi, mikono yetu iko juu. Tukinyanyua mikono juu tunamwomba Mungu, tukija chini nafanya nini? Tupo. Mtume anasema katika sehemu ambayo karibu zaidi mwanadamu kupokea na Mwenyezi Mungu ni sehemu gani? Sijida. Yuko wapi hapo? Nyinyi mtajibu ati mimi nakuulizeni. Yuko wapi? Yuko chini hapo. Asante, nimepokea. Tupo hapo. Halafu katika kibla cha dua, uko aliko kibla elekezwe mikono wapi? Juu. Yuko wapi hapo? Mshamwona Mungu huyo anapokwenda? Mara anakwambia yuko juu, mara yuko wapi? Chini. Ikiwa sehemu tu aliyotushaanza kuzozana, tuje tumtambue? La. Mungu hatumjui. Tunajua katuletea jina anaitwa Allah na majina mengine sifa zake alizokuwa nazo. Tupo hapo. Katuambia yeye ni Shadid. Tupo. Katuambia yeye ni Rahim. Tupo hapo. Katuambia yeye yupo. Ainama kuntum ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa. Yuko wapi sasa? Haya. Mungu katoka Bumbwini, katoka Tumbatu, katoka Matemo, katoka Kidoti, katoka Kivunge. Yuko wapi sasa hivi? Shifa. Tena basi, yule pale bwana anaye pembeni yake na yule anaye pembeni. Tupo hapo. Huyu ndo nani? Ndio Mungu alivyojizungumza. Kwa hiyo kwanza tunaondosha katika vichwa vyetu na fikra zetu uwepo wa sehemu. Baadhi ya wanachuoni wanatuambia atakayemthibitishia Mwenyezi Mungu sehemu ajiandalie sehemu naye. Qur'ani sipo. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilun mimman khalaqa al-ardha was samawati al-ula ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Tupo. Pana kundi katika Waislamu wanathibitisha Mungu kwa juu. Anayemthibitishia Mungu uko juu na ajiandalie nini? Sehemu yake. Kwa nini? Nenda katika Zukhruf, anatuambia vipi? Wa huwa alladhi fi samai ilahun Wa fil ardi.